Asifiwe. Maana kuna wengine una miaka 26 lakini umevaa kama mama wa miaka 80, na ndio maana uolewi. Wanakuona mama yao. Nani anataka kuoa mama yake?
Sisi vijana hatuvutiwi na nyusi zako na nywele zako na makalio yako na maziwa yako. Sisi hatuvutiwi na hayo ili kukufanya wewe uwe mke. Hata ukiona ni kama tumevutwa kwa ajili ya hayo makalio, nywele zako, mavazi yako, ujuage basi tumesha kutamani. Na kuna tofauti kati ya kutamani na kupenda, ni vitu viwili tofauti. Kupenda ni kitu umekipenda kilivyo. Kutamani maanake kuna kitu ambacho nakihitaji, maana ukisha kipata unapotea. Sisi hatuvutii na nywele zako na mavazi yako na nyusi zako, sijui nini, makalio yako, maziwa yako. Sisi hatuvutii hayo. Ukiona tumevutiwa na hayo, basi ujue tumekutamani kwa zinaa. Ndio maana mabinti wengi, kuna vijana ama wanaume ambao walikuja kwenye maisha yenu kana kwamba nawapenda, lakini wengi waliishia kuzini na nyie, kufanya umalaya na nyie, kushiriki uchafu na nyie, alafu walivyofanya yote hayo wakapotea. Kuna wengine, kuna matatu, kuna wengine walisha kuzini na nyie tu, kuna wengine walivyozini na nyie wakawapa ujauzito, na wengi mlisha kutoa mimba. Umeona? Ama wengine mlisha kupata ujauzito, wengi, wanaume wengi. Hiyo yote hiyo ni ishara ya kwamba wanaume wale hawakuwapenda, waliwatamani kwa zinaa. Ndio maana wengi mliachwa vibaya. Walikuja vijana wanaume ambao walisema kwamba wanawapenda, lakini ni wanaume ambao walikuja kuacha vibaya, waliisha kuwapa ujauzito. Wengi wenu mlisha kutoa ujauzito na kufanya uchafu wa kila namna. Ukiweza kusikiliza klipu hii, sikiliza kwa ajili ya kuponya moyo. Leo nataka niongee na wadada, mabinti. Nasema kwamba sisi vijana hatuvutii kwa sababu unavaa vizuri. Hatuvutii kwa sababu wewe umejilemba, una oo kubwa, makalio makubwa, una maziwa fulani hivi ambayo wanaume akikuona anavutia na wewe, wanakutamani kwa zinaa. Sisi hatuvutii na makalio, hatuvutii na shepu, hatuvutii na unavyovaa, unavyojiremba, unavyosuka rasta, nywele zako unavyojiremba, unajipaka paka vya kujipaka makeup nini na nini. Sisi wanaume vijana hatuvutiwagi na hayo. Umevaa vizuri, unabadilisha nguo kila siku, unataka kuolewa kwa sababu umeshaupata ushauri wa kina Saboka. Unawekaje nywele kama mwalimu wa shule ya msingi? Umeona? Unawekaje nywele kama mwalimu wa shule ya msingi? Unakaje? Sisi vijana nasema kwamba sisi vijana hatuvutiwi na hayo. Ukiona tumevutiwa na hayo kwako wewe dada, nakwambia dada hapo, ukiona tumevutiwa na hayo kwa sababu una makalio, una oo kubwa, maziwa hivi sijui nini, unabadilisha tunguo karibu kila siku ama kwa siku mara mbili mara tatu ili uolewe. Sisi hatuvutiwi. Ukiona tumevutiwa na hayo, tumesha kutamani. Ukiona tumevutiwa na hayo na oo yako, wewe maana yako umesha kwa mavi, sisi tumekuwa nzi. Maana yake tutatua kwako. Na nzi hakai kwenye mavi muda wote, kuna muda anakaa na anapotea. Umesikia? Ukiona tumevutiwa, tumekutamani. Tumekutamani kweli kabisa. Angalia baadhi yenu mabinti, mmewahi kuwa na mahusiano na vijana kadha wa kadha. Mmewahi kuwa nao. Lakini hao vijana walipokuja kwenu wakaambia kama ninawapenda, napenda hivi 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 hivi, nakupenda, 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 nitakuoa, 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 nitakuoa. Lakini hawakuwaoa, waliishia kuwaumiza, mlishia kuzini nao, mlishia kulala nao, mlishia kuwapa na viandani. Mtanisamehe kwa lugha hizi, mtanisamehe tu, nivumilie tu. Hasa kama binti unataka kupona. Mkawapa na viandani. Vijana wakachukua viandani, sio alichukua, sio alifanyeje, wakapotea navyo, wakaisha kuwapa ujauzito. Na hata kama hawajapo ujauzito moja kwa moja, yaani walisha kuwapa ujauzito, ama kuna mawili, walisha kuzini na nyie tu, walizini na nyie, waliwachezea, waliwachezea, waliwatupa. Ama wengine waliwapa mimba, mlienda kutoa mimba. Mpo mabinti ambao mmetoa mimba, mpo shuleni, mpo wapi, mpo vyuoni, mnatoa mimba. Umesikia? Kwa sababu mmeshapewa ujauzito. Sasa itakuwaje kwa wazazi wangu? Na wazazi wangu wanajua kabisa mimi nipo shuleni. Mkesha kutoa mimba, mkesha kuzini nao tu. Na wengine vitu kama hivyo mkesha kufanya na vitu.
Na wanasema kwamba hatukupenda. Ukiona wala mabinti, sisi vijana hatuvutiwi na binti kwa sababu wewe una makalio makubwa, una maziwa fulani, hatuvutii nayo. Hatuvutii nayo. Ukiona tumevutiwa nayo, tumekutamani. Ndio maana mabinti wengi, wanawake wengi mmeumizwa sana na vijana na wanaume ambao waliwaambia ya kwamba wanawapenda, lakini mkesha kuzini nao tu wakapotea kabisa. Sikiliza neno la Mungu kwenye kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 9, kama sio nane basi ni wa 9. Nasema jinsi gani kijana aisafisha njia yake? Anasema ni kwa kutii, akilifuata neno lako, neno la Mungu. Neno la Mungu ni neno la Mungu ni lile ambalo linakufundisha unatakiwa kuishije, unatakiwa kuwa na tabia nzuri, unatakiwa. Neno la Mungu ni ambalo linakufundisha wewe kuwa na mwenendo mzuri, wewe kuwa na tabia njema, wewe kuishi vizuri, kuwa na sifa njema kwenye jamii, kwa watu unaoishi nao. Na yenyewe ndio neno la Mungu linakufundisha, linakuasa ufanye hayo ambayo yatakufanya wewe uwe na tabia nzuri, uwe na tabia njema. Wakina Daudi wanashuhudiwa kwamba mtu shujaa, si vinginevyo. Wakina Yusufu, angalia vijana wale, angalia vijana hao, angalia wakina Mariamu, watu ambao walitunza utu wao, walitunza maisha yao. Umesikia? Ni wanawake ambao walijitunza maisha yao, lakini wakautunza utu wao, na mwisho wa siku Mungu akaja kuwatumia kwa kusudi kubwa na alama kubwa milele. Umeona? Ndio maana anasema mbarikiwa. Mmoja wapo ya Mariamu mwenyewe anasema kwamba vizazi vyote vitaniita mbarikiwa. Kwa nini? Mimi nimetunza ubinti wangu, nimetunza ujana wangu, nimetunza ubinti wangu, nimetunza maisha yangu. Mungu mwenyewe, ngoja niwatumie hawa wenyewe. Ngoja nitumie. Sisi mabinti tunavutiwa na tabia zako nzuri kwenye maisha yako, mwenendo wako mzuri, tabia zako njema. Hata kama nywele zako ni kama anasema Rose Sabo, kama ni kama za mwalimu hivi. Sisi hatuna shida na nywele hizo nywele sio vitu vyote ni matunzo tu, vinabadilishwa tu hivyo. Vitu vyote ni matunzo. Ukiona mtu yuko kwenye hali dhaifu, hizo ni hali ambazo zinaweza zikabadilika. Lakini kwenye vitu kama tabia, tabia hatununui. Tabia ni tabia ambazo mtu, tabia njema tutakie ni tabia ambazo anatakiwa kuwa nazo. Sisi tunavutiwa na tabia zako nzuri, tabia zako njema. Yaani hata mimi mwenyewe shangaa sina mpango, nilikuwa wala sina mpango wa kuwa hivi karibuni, lakini shangaa nimeona tabia fulani na tabia fulani, mwenendo fulani mzuri, tabia njema. Naona ni kama huyu naweza nikaenda kwenye uelekeo wa neno la Mungu, huyu anafaa. Vijana mtaani anasema chombo, kitu hiki mtanisamehe kwa lugha hizo. Mzigo utanisamehe kwa lugha hizo. Kwa sababu ndio lugha ambazo zipo mtaani huko, ambazo nazisikia ama zinasikika. Wanasema huyu ni chombo. Kwa nini? Tabia zimekuvutia. Kuna mwenendo fulani bora. Ndio maana ni vigumu sana kukuta wanawake wenye tabia nzuri, njema, safi, hashuhudii ubaya, uchafu na wote. Kwa kukuta wanawake ambao hawajaolewa, hamna, sio rahisi. Yaani sio rahisi kuwakuta, lazima utawakuta, lazima atakuwa nao. Kwa sababu vijana wanavutiwa na mwenendo wako mzuri. Msikia? Sio umevaeje? Tunavutiwa na mwenendo wako mzuri, tabia zako njema, mwenendo wako mzuri, mwenendo wako bora, tabia zako, njia zako, unavyonena, unavyotenda. Wataniwahi, wataniwahi, wataniwahi wewe vijana. Shangaa vijana wanawahi fasta, wanawahi haraka haraka, wanawahi haraka haraka sana. Sasa we wataniwahi wengine sasa niwahi. Si ni kweli leo nilikuwa sina mpango wa leo wala kesho kutwa, lakini naona huyo hapa anafaa ama atafaa kwa ajili ya makusudi fulani mema, makusudi bora milele. Naona huyu ni mke, tunachukua fasta. Kwa sisi mabinti tunavutiwa na tabia zako, mwenendo wako mzuri mzuri bora, tunavutiwa na huo. Hata kama utavaa, utavisuka milasa si nini, utajipaka paka si nini na nini na ozi mara nyingi atavutiwa na hivyo, tutavutiwa na mwenendo wako mzuri. Lakini kama ni binti ambaye umeharibu maisha yako kwenye vitu vya namna hiyo, umeharibu maisha yako, wewe ndio umezinizini sana, huenda umetoatoa mimba, vijana wengi wamekuumiza sana. Nasema kwamba alimada umeiona clip hii, basi ni wewe mjue kwamba leo unaweza ukatengeneza maisha yako ama kuendelea kuharibu maisha yako milele, kwa sababu kesho yako bora, kesho yako nzuri imebebwa na leo unafanya nini na leo unaamua nini.
Alimwona bado upo. Ni wewe mjue kwamba nafasi uliyopewa ni nafasi ambayo unaweza kutengeneza maisha yako ama kuharibu maisha yako milele. Kama umeshaharibu, na kushauri Yesu Mungu anakuwaza mema, anayo mawazo mazuri au mawazo bora kwa ajili ya maisha yako mwenyewe. Na mawazo mazuri yanayo Mungu ni ya wewe kubadilika tabia zako, njia zako. Yesu ndiye alitupenda, aliyekuwa tayari kufa na kuteswa kwa ajili yetu. Ndio huyo huyo anaweza akarehemu maisha yetu. Na upendo wa Mungu ni sisi tubadilike tabia zetu na njia zetu na njia zako wewe. Ubadilike, umfuate Mungu, umfuate Mwokozi, uifuate Injili njema. Mungu anaweza akaponya maisha yako. Naomba awepo binti ambaye mabinti ambao wataponywa kwa klipu hii. Wawepo ambao wataponywa, watasaidia kwa klipu hii. Inawezekana sana kuokoka. Wapo wanawake ambao waliishi, mabinti ambao waliishi maisha hiyo walipokuwa shule, maisha kuzini tu na kuzini, kuzini, zini, zini tu. Na kuna mwingine tupo na hapa kanisani aliwahi toa mimba akiwa shule, nadhani sekondari kama sikosei, mimba 4 hivi, lakini leo yupo. Hata kama utataka nikuunganishe naye, naweza nikuunganisha naye. Inawezekana kutengeneza maisha yako. Kubali leo kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Naamini anaweza akabadilisha historia yako mbaya akaitengeneza, ukatengeneza historia yako nzuri ama bora zaidi. Asante sana. Kipu hii naomba kwa neema Yesu na kwa uwezo wa Yesu iponye mabinti, iponye vijana wa kike hata kiume. Lakini binti, hakuna kijana anayekupenda. Anayekupenda cha kwanza kabisa ni Mungu. Hao wengine ni ziada. Mara nyingi anayeweza kupenda basi ni mtu ambaye na mwenyewe anamcha Mungu, ama wanasemaga kwamba ana hofu ya Mungu. Lakini pia hata vijana hivyo hivyo. Ya, hakuna binti anayekupenda, tunatamaniana tu. Okay. Kwangu ni hayo. Kwa msaada zaidi unaweza ukanifuata inbox. Asante sana. Asante kwa kunisikiza na hongera sana. Asante sana. Amen.